Unakuta baba wa familia hajamshirikisha mke wake, hajashirikisha watoto wake, kaenda benki kufuatilia utaratibu wa mkopo, kaweka nyumba yake kule. Mke wake hajui, watoto wake hawajui. Baba anafanya mambo kisirisiri, kaenda kuchota mamilioni ya hela kule kwa sababu kaweka nyumba yake benki. Hataki kumshirikisha mke wake, hataki kushirikisha watu wa karibu ambao wana idea mbalimbali za biashara. Unajua, unapotaka kufanya biashara kubwa za mamilioni ya pesa, lazima utengeneze connection na watu wenye future, wenye idea, wenye experience na biashara. Wewe sio unakurupuka tu. Sasa baba anakwenda anachukua huko mkopo, anaweka nyumba yake huko, yani anaweka nyumba benki huko. Kimya kimya, anataka tu kufanya mambo yake bila kushirikisha wengine. Anakwenda kutafuta biashara huko, linamshinda. Pesa zote zinaisha, zinafia kwenye hasara kule. Nyumba inakuja, nyumba inauzwa na benki. Mke wako anakuja hapo, kwa mume wangu hii nyumba ilikuwa imeisha, nilivyotoka benki, unajua unamjua nani Ismaili? Unajua Ismaili mtu mbaya sana. Aliniambia nilichukua, alikuwa pia nini wewe mtu mzima umezaa watoto karibia 8 unashikwa akili na rafiki. Tena rafiki mwenyewe unakuta hata alikuwa ni bachelor, hata hajaoa. Wewe mzima kweli wewe, unapeleka nyumba yako umshirikisha hata mkeo, unamdharau mkeo. Utaona kwa wanawake usiwashirikishe hela nyingi kama hizo, ushirikishe mwanamke. Ukishirikisha mwanamke hizi hela nakwambia utapata hasara. Wewe tufanye hii kazi. Mwisho wa siku nyumba inakuja inapigwa mnada na benki. Watoto wanakosa pa kukaa, mama anakosa pa kukaa, familia inakuwa chini, inapoteza kabisa ile amani na furaha iliyokuwepo inaisha. Wewe mwenyewe unaanza kuishi maisha ya kurubaruba. Mara Kahama, mara Shinyanga, hujui ufanye nini. Benki imeuza nyumba. Utaka kutu surprise maisha. Ukaweka nyumba yako kisirisiri, ukamfanya usiri mkeo, ukafanya siri hata ndugu zako, ukaenda kuchukua mamilioni ya mapesa kule. Utu surprise maisha, tukuone tu umetoboa. Wachache sana. Acha nicheke. Acha nicheke. Nakucheka wewe, ndio nakucheka wewe. Uvimbe, upasuke, tunapigwa scraper. Nakwambia nakucheka wewe kwa sababu akili zako zimekaa utopolo. Wewe huwezi kumficha mkeo. Unamfichaje mkeo wewe? Eti nataka mke wangu, nitaka tu nikusurprise, usikie tu, nisikie kitu gani? Wanawake wengine wamezaliwa wana idea za biashara. Ukimshirikisha mawazo anakupa mawazo mazuri. Hata mnaiweka nyumba yenu, yaani mnaweka nini, anakushauri vizuri. Yawezekana akakwambia mume wangu tusiweke hii nyumba. Hii nyumba ni ya watoto. Mume wangu mimi na kashamba kangu kako kule kaulisi, twende tukakaweke kale. Hivi mtazamaji, unajua kuna watu leo hii wamepanga nyumba, yani wamepanga nyumba, yani wanaishi kwenye nyumba za upangaji na familia yao, na walikuwa na nyumba yao, walikuwa na maisha yao, lakini hapa pakafanya hivi, nyumba imepigwa kule mnada na benki. Alafu sasa shetani ambavyo waga anakuaga, yaani nyumba matatizo yanafululiza, nyumba inapigwa mnada na benki, unaharibika kisaikolojia, utekelezaji wa majukumu yako ya kazi kiofisi yanafeli, unafukuzwa kazi. Watoto ndio ulizana kwamba ulivyosikia Magufuli kasema elimu bure, ukarundika watoto hivi na vyote vinakuangalia, vimepangana hivi. Hujapanga wewe. Unabaki kusema nilikuwaga na nyumba yangu bwana. Hivi unajua mimi nilikuwaga nimejenga kabisa, ulikuwa sio sasa hivi. Ni kwa sababu ya hesabu zako za akili. Ufikirii, unashindwa kumshirikisha mkeo kwamba mke wangu nataka nikachukua mkopo, na wengi sana mnachukua mikopo bila kuwashirikisha wake zenu. Mkiwachukulia poa poa tu. Sasa inapokuja kuwageukia mambo mnafilisika. Shida inabaki kwa mama. Mama anaanza kutolewa kwenye nyumba. Alikuwa anaishi vizuri na watoto wake. Anaanza kurubaruba. Ayu mongo. God forbid you eke kono.